Kwa mtu ambaye anakuangalia au kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, wanakuwa na maswali mengi ama katika mahusiano yao wamekuwa wakisema kwamba ile kauli ya kusema chunguza simu ufe kwa presha au usichunguze ufe kwa ukimwi, hii unaichukuliaje?
Simu ya mwenzio. Kisheria simu ya mwenzio huna haki ya kuichunguza kama kisheria hujui. Kwa sababu yeye ndo amesajili kama yeye. Hata mke na mume kisheria huna nafasi ya kuchunguza simu ya mtu amesajili ya kwake kisheria hujui. Hii ni mambo tunachukulia poa. Kama akienda kukushtaki anakushtaki umeangalia simu yake kwenye sheria. Sheria ina mke na mume, sheria haijaolewa wala haijaoa. Lakini kwa mambo ya mke na mume, vitu vyenu kama mambo kabisa ya mahusiano ya maisha, simu zenu ziwe huru wote, muangalie, kila mmoja angalie ya kwake. Kama una jumbe danger zifute mapema. Mambo yasonge mbele kwenye maisha. Maana wakati mwingine kabla ya mahusiano ya huyo uliyemuoa ulikuwa na mchepuko, ulikuwa na mtu wako ulianza naye kuzindua albamu. Wakati mwingine wengine wanazindua albamu hawakusahau bado wanakukumbuka vipi? Huyo jamaa umeachana naye bado unaye. Sasa jumbe kama hizo zifute mapema ujue.
Lakini pia umekuwa mwalimu sasa wa vijana. Kuna ile kauli ambao wanasema kwamba usiku mchana hatupati pesa, lakini usiku pia hatupati usingizi. Kwa kijana ambaye anajitafuta, unapenda kumwambiaje?
Kwanza hamuoani kwa ajili ya pesa. Hamuoani, kama unataka kuolewa na pesa kaolewe na benki. Benki ndio ina hela ujue. Ukitaka kuolewa na pesa kaolewe na mitandao ya fedha hiyo. Lakini tunaoana kama watu, lakini kutafuta fedha ni muhimu, maana fedha ni ulinzi. Ndio maana vijana anataka maana hela, anatengeneza bonge la wallet. Kuna vitambulisho vya NIDA humo, na vitambulisho vya kupiga kura, hamna kitu, anatengeneza ulinzi ujue. Kwa hiyo fedha ni ulinzi, lakini mnazitafuta kwa amani. Fedha zisiwafarakanishe vijana kwenye safari ya maisha. Itafuteni pamoja kwa amani na maisha yasonge mbele. Mnaweza kuwa na fedha kama mna amani, fedha haina maana.
Mchungaji, kumekuwa na tabia ya wasanii, mara nyingi naona unadili na wasanii na jamii kwa ujumla, kama leo umepata nafasi ya kufanya kazi na Wema Sepetu.
Ndio.
Wasanii wana mahusiano mengi mengi sana, wanakuwa pamoja wanaachana, wanakuwa pamoja wanaachana, na jamii inaangalia hali halisi ya maisha yanavyoendelea. Wewe kwako ikoje? Kwa mfano Harmonize, mahusiano yake na Kajala, sio na nani?
Unajua bwana, sina takwimu sahihi unajua, lakini hawa wasanii mara nyingi wanaonekana na watu wengi. Kama una breki utaanguka na kila mtu ujue. Usipige watu wote wanakuja kwenye muziki. Ukishakuwa maarufu pale unakatika, mtu anakutaka wewe, sio muziki. Hata sio wachungaji, ukizubaa unaanguka na waumini. Sio watu wote wanakuja kwenye ibada. Ukikuona handsome mchungaji unaweza ukaanguka nao. Kwa hiyo wasanii wako kwenye hatari kubwa sana ujue. Ni kama vile unaweka mbwa mwitu na mbuzi ujue. Kwa hiyo na wakati mwingine tuwaombee, tuwatie moyo, wavumilie. Yaani saa zote wako nje, wanakatika na wanaenda pale kwenye miziki, mara nyingi wamejiunga na bando la laga. Wamejiunga na bando la nini. Kwa hiyo rahisi kuwakumbatia, rahisi kuwabusubusu, wanakutengenezea mazingira ya kuanguka kiurahisi mno ujue. Na mwingine anakupenda tu hata bila ya hela vile unavyoimba. Kwa hiyo hawa wasanii wako kwenye mtego mkubwa sana, na ndio maana wazazi wengi utakuta wanakataa watoto wao wasio wasanii wao na muziki kwa sababu ya lile jaribu. Na muziki unapigwa nje, unapigwa na watu aina mbalimbali, watu wengine hawaji kwa ajili ya muziki. Hawa tuwaombee, tuwatie moyo, tutie ufahamu. Muziki haukufanyi uanguke kwenye safari yako ya maisha. Pamoja na muziki, ilinde, uwe na maadili. Utafute mke, utafute mume, uishi naye. Ukijichanganya unazaa watoto, utafikiri mzalishaji wa kijiji.